Free, ila mapato ni kwa ajili ya manispaa ya Kinondoni, kwa ajili ya miradi ya manispaa ya Kinondoni, sio kwa ajili ya klabu ya KMC. Kwa KMC na wao pale wapo kwa sababu wao wapewa favor, sababu ndo KMC iko ndani ya klabu ya manispaa, lakini sio kwamba na wao wanachonufaika wao, nimeambiwa ni gate collection basi, ila mapato sijui kodi sijui ile imeongezwa sijui na nini, hawahusiani.
Ni timu yao ya halmashauri.
Umeipata hiyo?
Nimeipata hiyo.
Chukua hiyo, nataka nimpigie meneja kwamba Simba ameongezewa nini.
Wakati unamtafuta meneja, tuambie kwenye friji bovu leo kuna nini?
Friji Bovu ni timu ya taifa imeitwa,
Na kikosi kimeitwa
kuna baadhi ya nyota hawajaitwa na ni story ambayo iko kubwa. Kapombe amerejeshwa.
baada ya siku 811,
Yes, Kapombe amerejeshwa. Hiyo ni story nzuri kubwa nzuri, kwa sababu wameona hakuna mbadala wa Shomari Kapombe kwenye nchi hii kwa upande wa fullback ya mpira, fullback ya kulia hakuna. Hakuna kama Kapombe.
na ukipiga hesabu siku 811 ni miaka miwili inafika
Kwa hiyo Kapombe kuitwa ni kwa sababu sasa tuna ulazima. Hizi mechi mbili lazima tushinde. Hizi mechi mbili lazima tushinde.
tushinde. Na kikosi ambacho kimeitwa ni Aishi Manula amerejeshwa naye.
Manula
Manula amerudi katika timu ya taifa.
amerudi kikosini. Ya kocha amemuona. Kocha ameona ana uwezo wa kufanya chochote.
Kwenda mechi dhidi ya Sudani, mechi ya ugenini na nyumbani ndio zimempa imani kocha kumrudisha katika kikosi cha timu ya taifa.
Yes, anaendelea kujengewa kujiamini. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho mimi naamini kwamba kinaweza kikawa na msaada zaidi pia kwa timu ya taifa. Aishi Manula aendelee kuaminiwa. Bana, nimempata hewani manager wa KMC Madenyeka, na huyu ni muungwana sana kupokea simu zetu, yuko faster sana, tuko hewani hapa. Mtaalam Daniel Madenyeka, habari bwana?
Salama kabisa, usipoza majukumu bwana.
Salama kabisa, tuko live hapa muda huu kwenye Highlight Package Friji Bovu, ndo niko hapa na kiwasha ndugu yangu, napeleka ulumbi kila mahali. Mambo yanaendeleaje hapo?
Mungu anajalia, tunamshukuru Mungu, mambo yanaendelea vizuri, tupo tunaendelea na majukumu.
Hilo ndo jambo la kheri kweli kweli bwana. Mimi nimepigia kwa jambo moja, kwanza nikupongezeni kwa majukumu na niwapongeze kwa namna ambavyo mnaendelea kuifanya Dar es Salaam kupendeza, kwa sababu sasa hivi mechi ziko hapo karibu.
Nashukuru.
Watu wanatoka Bunju wamefika hapo, watu wanatoka Kibamba wamefika hapo, watu wanatoka Kibaha wamefika hapo, watu wanatoka Morogoro bwana wamefika hapo, watu wanatoka maeneo mbalimbali wako hapo kwa ajili ya mechi, na of course inaleta hamasa na ladha kutazama mechi kwa sababu uwanja pia unavutia sana.
Ni kweli.
Sasa bwana, taarifa ambazo sio rasmi nimepenyezewa, nikasema mimi ni mzee wa friji bovu, friji langu waga ligandishi, friji langu ni gumu sana kulibeba. Hata ndugu yangu Madenyeka nilikupa utalirudishia leo leo bwana.
Sawa, nakusikia.
Taarifa nimeambiwa kwamba Simba Club ambayo ndio pia wamechukua wanatumia uwanja huo kama uwanja wao nyumbani, kwamba wameongezewa kutoka pesa ambayo pengine walikuwa wanalipa ile kwenye mechi husika, wameongezewa mzigo, ile milioni 6 imeongezeka bwana. Sasa wadau wangu wanashika mashati hapa. Mbona umecheka bwana?
Nimefurahi kwa sababu si natafuta sababu kwa nini wameongezewa, ndo yani sielewi kwa nini kwanza wanasema wameongezewa.
Kwamba Simba wameongezewa. Kwa taarifa hizi zipuuzwe, kwa sababu naona taarifa zinaenea tu huko huko na huko, kila mtu sasa anaandika, au ndio kwa sababu watu wana bando lake, kila mtu ana bando lake, ana simu yake.
Kwa kawaida kukiwa kuna mabadiliko yoyote yale kuhusiana na masuala ya gharama za matumizi ya uwanja tutazieleza, na bahati nzuri hizo mabadiliko ya uwanja gharama zake huwa haziamuliwi tu na manager, kwa maana ya kwamba aseme tu kesho Simba walipe kiasi fulani au pengine timu fulani ilipe kiasi fulani. Ni yote ambazo mamlaka huwa zinakaa zinapanga kwa kuangalia namna ambavyo uwanja ulivyo, gharama zilizotumika. Kwa hiyo unakuta hatutengenezi tu ratiba kwa siku moja. I mean, hatutengenezi gharama kwa siku moja.
Ndio.
Gharama ni mchakato unatengenezwa na viongozi ambao wakikaa wanaangalia namna ambavyo hizo timu zinaweza zikalipia kwa kiasi hicho ambacho kilikuwa kimeelekezwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyozungumza hakuna mabadiliko yoyote ambayo tayari yameshatolewa na viongozi wangu, na wala sijaulizwa na kiongozi yoyote kuhusiana na mabadiliko haya ambayo labda wewe unasema umeyasikia tu. Kama kwa kuwa ni fununu, basi tuendelee kuyaacha hivyo kuwa fununu tu kwa watu ambao wenye mabando yao ambao wanatumia.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu kwa kuclear air, kwa sababu wadau bwana wakizusha vitu vinakimbia zaidi, mitandao imekuwa inaenda kasi sana.
Ni kweli, ndio uzuri wa teknolojia huo.
Jambo likiwa dogo watu wanalieleza na watu wengi wanakuwa wanalipata, lakini kikubwa kama hivyo unavyofanya wewe mwandishi wa habari, unakuwa unauliza, unapata uhalisia kwenye jambo ambalo linasemwa na tunalieleza kwa jinsi gani ambavyo tunadhani lina uhalisia wake. Kwa hiyo ni watoe tu hofu mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, hakuna mabadiliko yoyote ambayo yamefanyika mpaka sasa hivi tunavyozungumza.
Lakini mna mpango wote wa kuja kuwaongezea maana sasa kama wanaingiza mapato na wao mechi zao mashabiki wanakuwa wengi, mnaona kabisa wao kuna umate umate, kuna namna yote mnataka mwafinye kidogo, muongezee kidogo, walau ipande pande mzigo.
Unajua hata ukiangalia kwenye mazingira ya uandaaji wa hizi gharama, wakati mwingine serikali sio kwamba imeangalia tu pesa, imeangalia pia na unafuu wa hizi vilabu kuweza kujiendesha. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukawa tunaangalia tu pesa, hapana. Wakati mwingine inaangalia na namna ambavyo, kwa sababu serikali ndio walezi wa hizi timu, serikali ndio walezi wa michezo. Kwa hiyo haiwezi kusema kwamba kila wakati inapoona kwamba kuna jambo fulani basi lazima iongeze bei, hapana. Wakati mwingine nafurahia pia kutoa hiyo huduma kwa hao wananchi ambao wanakuja kufurahia hapo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba inawezekana ikaongezeka leo wala kesho, lakini utaratibu hitaji likitokea itakuwa hivyo, lakini pia inawezekana ikapungua, itategemea na wenye mamlaka pia watakapokuwa wameona, wanaweza kusema na kutokana na mazingira yaliyopo, labda tunatamani kuona kwamba gharama hizi zinashuka ili kuweza kuwapa unafuu zaidi waendesha hivyo vilabu ili waweze kuweza kufanya na majukumu mengine ndani ya vilabu vyao, kwa sababu ni sehemu pia ya serikali ambayo inatoa huduma na kuvilinda hivi vilabu, kwa sababu inatoa ajira pia kwa wananchi ambao hawajapata ajira rasmi kutoka serikalini.
Swala kabisa bana, kuna taarifa nimepenyezewa pia ndugu yangu, nikasema walau kwa dakika moja ili uweze kuelezea. Nimepenyezewa kwamba watani wake Simba nao wameleta nao maombi kwamba na wanataka waanze kutumia uwanja na tayari wameanza process kwa ajili ya kuutaka uwanja, kwa sababu wameona pia kule wanakoenda pia ni mbali na heka heka zimekuwa nyingi sana. Wameona ladha uwanja wa KMC. Tayari kuna namna yoyote mezani kwako umepokea chochote?
Kwa level yangu tu nilionayo mimi sina, sijapokea barua yoyote na wala sijapokea maelekezo yoyote kuhusiana na jambo hilo.
Okay, sawa. Mimi nikushukuru sana pia nikutakia kila la kheri katika majukumu yako.
Karibu sana jamaa.
Asante sana. Daniel Madenyeka huyo ndio manager wa uwanja wa KMC Kino Boys. Ukitaka confirmation niambie mzee wa Friji Bovu, vuta waya. Sawa ndugu yangu eh?
Kabisa, ameweka wazi hapa na ameeleza kuwa hakuna kilichoongezeka, kodi inabaki ni ile ile,
Kwa mashabiki waache kujitungia maneno bwana. Na watu wanaoandika andika huko mitandaoni waache kujitungia maneno.
kwamba kodi imepanda, unampiga mwenye nyumba nyumbani kwake.
Sawa, tumaliza lakini kuna nyota hawajaitwa kwenye timu ya taifa eh?
Kikosi kimetangazwa na majina ya wachezaji ambao wameitwa katika kikosi cha timu ya taifa. Golini, tukianza golini ameitwa ni kipa Aishi Manula ambaye kwa muda mrefu hakuitwa katika timu ya taifa. Zuberi Foba Azam FC, Metacha Mnata Singida Black Stars. Kwa upande wa walinzi, Lusajo Mwaikenda Azam FC, Shomari Kapombe Simba, Mohamed Hussein Simba, Pascal Msindo Azam FC, David Bryson JKT Tanzania alikuwepo katika mchezo dhidi ya Sudan.
Sawa.
Ibrahim Hamadi Yanga, Dickson Job Yanga, Mohamed Ame Mashujaa FC, Abdulrazak Hamza Simba, Adolf Mtasingwa Azam FC, Novatus Dismas kutokea Uturuki, Habibu Khalid Singida Black Stars, Mudathir Yahya Yanga Africa, Faisal Salum Azam FC, Mbwana Samatta kutokea klabu ya Ugiriki, Clement Mzize Yanga Africa, Kibu Dennis Simba, Simon Msuva Al Talaba ya Iraq, Idinado Azam FC, Ismail Mgunda Mashujaa, ameitwa kijana Abdul Karim Kaswanya kutokea Azam FC ya vijana chini ya miaka 20, lakini ameitwa Cyprian Kachwele kutokea Vancouver ya Canada na Soro Sadun kutokea Azam FC. Hicho ndicho kikosi ambacho kilitangazwa jana na kocha Hemedi Suleiman Morocco.
Sawa, tutaenda baadaye kuchambua, lakini kuna jina la Bakari Nondo kapteni sijaliona hapo eh?
Naona nafasi yake itakuwa imechukuliwa na Mohamed Ahmed.
Sasa Abdulrazak Hamza mbona yeye akaumia? Ameanza tu mazoezi mepesi mepesi, ameitwa kwenye hiyo timu.
Wale wanaamini mpaka kufikia mechi ya Guinea pamoja na Ethiopia, kwa sababu mechi ambazo tutaanza na Ethiopia ambayo tutacheza nao kule Kongo itakuwa ni tarehe 16 Jumamosi, na mchezo mwingine utakuwa ni dhidi ya Guinea ambao tutacheza hapa Benjamin Mkapa Novemba 19, itakuwa siku ya Jumanne. Na mechi hizi mbili tunatakiwa tushinde ili tuweze kwenda Morocco.
Sawa sawa. Baadaye tutapata nafasi pia ya kuchambua vizuri sana kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Kwenda Afrika
E bana, mimi nina jambo dogo sana kwenye friji bovu kuhusiana na nimeona board members wa Singida Black Stars,
kabisa.
nikashtuka kidogo. Nimemwona mwanadada Fatma Dewji nko pale ameingia, sijui umeona wewe au hujaiona hiyo?
Na nimeiona
Umeiona eh? Bodi ya wakurugenzi ya timu ya Singida Black Stars umeiona? Kuna namna ambavyo tumefuatilia. Kwa ufupi nimemwona Kansela Salah, lakini pia nimemwona Fatma Dewji. Hao ni sehemu ya wajumbe 13 ambao wamejiunga na Singida Black Stars katika bodi ya wakurugenzi. Lakini Fatma Dewji ni yuko pale Simba kama mshauri wa timu ya wanawake ya Simba Queens. Anawezaje kufanya kazi na Singida Black Stars?
changamoto umeiona wapi?
No, yeye yuko Simba pale. Anawezaje kufanya kazi Singida Black Stars? Nakupa homework.
Bodi ya wakurugenzi,
Kwenye bodi ya wakurugenzi ya Singida Black Stars anawezaje kufanya kazi na kati yeye ni mtumishi wa Simba?
na unajua wakurugenzi ndio wenye hisa,
Kwa hiyo hapo kuna namna inabidi sasa mimi nianze kudig vizuri hizi story eh? Sababu iko wazi yuko pale Simba, yuko Simba Queens, lakini sasa yuko pale kwenye bodi ya wakurugenzi, yeye ni mjumbe, sehemu ya wajumbe katika bodi ya wakurugenzi ya Singida Black Stars. Anaweza vipi kufanya kazi Simba na Singida Black Stars? Inabidi moja abwage apige kazi sehemu nyingine.
lakini pia katika majina ambayo yametangazwa yapo majina ya baadhi waliokuwa viongozi katika vilabu hivi vya Kariakoo.
Waliwahi, wali hawako kwa sasa, yaani neno wali, yes, ila ukiwa kwenye klabu moja ukifanya kazi klabu nyingine hai make sense.
Wahi wahi
Heshima ilikuwepo, heshima ilikuwepo.
katika mchezo jana
Kuheshimu vipi? Yaani unataka heshimu vipi?
hakuiheshimu Simba kwa sababu tunaona ni kama walifunguka.
Ni kama nani alifunguka? KMC. KMC kama uliwatazama vizuri ile mechi, Abdulhamid alikuja tu na mpango mzuri, kwa sababu pale juu kama uliangalia alikuwepo Gambo, baadaye Rashid Chambo, sijui unaelewa, Redea Mtusi, lakini angalia huku chini wote kina nani walikuwepo huku chini, kina Kenny Ali Mwambungu, sijui ulikuwa unaona namna ambavyo walikuwa wanacheza defensive, kwa maana walikuwa katika eneo lao muda mwingi sana, lakini low block yao ile walishindwa kuhimili kwa sababu hawakuwa na watu sahihi wa kuwazuia Simba. Jana tulikuwa tunaongea hapo, ukawa nafikiri labda mimi nafanya maigizo sijui. Lakini wewe sasa hivi unahisi labda mimi nafanya maigizo. Mimi nilikuwa naongea vitu vizito, unahisi nafanya maigizo hapa. Jana nilikuwa nakwambia wale mabeki wa KMC vimo vyao vitawahukumu. Niliongea wala sijaongea hapa.
Uliongea, lakini ukiangalia magoli yaliyofungwa
Sasa wamekutana na watu wenye level quality ya maana sana. Lakini pia wamekutana na watu wenye energy na watu wenye composure ya juu sana. Sasa mtu kama wewe angalia Valentine Ouma jana. Kama sio Yan Shalia wa kufunga kuhusika kwenye magoli mawili ya jana, Valentine Ouma to me alikuwa ana deserve kuwa man of the match. Alipokuwa anamimina majalo, anapanda, anashuka, anarudi, anafanya anavyotaka uwanjani, determination ya hali ya juu, fighting spirit yake ukiangalia anavyo overlap, unyumbulikaji wake, wanasema flexibility, wow, just wow. Yaani mchezaji fulani ambaye amekuja kuanza kuwapa watu darasa. Fullback wa mpira sio unakaa chini. Fullback wa mpira utakiwa kuwa kuna fullback wengine nchi ukiwaangalia hawataki kuvuka mstari, waogopa. Wanaogopa kupanda kwamba hawataweza kurudi. Lakini Valentine Ouma anavuka mstari wa kati, anapanda, anarudi, anaenda ku overlap. Yaani anafanya anavyotaka uwanjani, anaenda wide, anaingia deep, anapiga cross ya goli la mtu kama Edwin Balua. Ilikuwa ni yeye mwenyewe ameisuka ile mipango, anapiga na goli lake la kushoto, pasi mchuchumiwe na mkuta Edwin Balua anapiga mpira kwenye kamba. Goalkeeper wa KMC anajaribu kujisogeza pale, na angejaribu kuvutika pale angetegua nyonga pale. Ile goli aliyopiga Balua
alikuwa anaacha nyonga pale
anaacha pale pale kwenye uwanja wao kabisa, kwa sababu yeye hakutarajia kama Edwin Balua angepiga vile.
kwa macho ya rohoni,
Inapigwa pasi na gula kushoto, alafu gula kushoto inamaliza mpira. Kwa hiyo Valentine Ouma alikuwa kwenye mechi nzuri. Mukwala, huyo Mukwala huyo
striker refu kweli kweli.
ameshapata confidence. Na nilikuwa naambia watu siku akipata confidence huyu Oya, si yani yeye pressure kwanza alikuwa nayo kufunga.
Alikuwa na pressure ya kufunga.
Alipofunga tu dhidi ya Mashujaa, akaregain confidence, akawa bora. Alipopigiwa pasi na Shomari Kapombe akadondoshwa chini. Sasa beki aliyokuwa naye pale akawa kama vile anaswalisha hivi, anamwangalia jamaa amedondoka chini, akajua amemaliza shughuli, inapigwa pasi pale pale chini. Ile ya chini, ile pasi aliyoipiga Mukwala inaitwa tic tac pass.
Naitwa,
Tic tac pass. Sababu miguu ile alirusha hivi. Sio unaangaliaga mpira au ukienda unafanyaje uwanjani wewe? Kwa sababu alipodondoka, alipolala chini pale akapiga tic tac pass, kwa maana akapiga mguu mmoja juu, pa, ile pasi inakuta Captain Lucho Awesu. Awesu anajiandaa anapiga tena, mabeki wanamshangaza wa KMC. Awesu anajiandaa kabisa kupiga, wanamwangalia bwana. Yaani Awesu anajiseti sasa, ana bendi, anajiweka sawa, wanamwangalia. Akapiga ile mpira naenda ile kama nini inaitwa ile? Kama treni ya mama SGR, goli kali sana lile.
lakini ukiangalia katika eneo ambalo Awesu alikuwa na anafunga ni alikuwa mwenyewe.
Sasa si mabeki walikuwa wanafanya nini? Kwa sababu kama ni kumaki huyo mwenyewe Steven Mukwala tayari yuko chini. Wanamlinda sio?
Sasa Pasco, kuna jambo hapa baada ya jana mchezo kumalizika, nilikuwa niko na mashabiki wa Yanga.
Akiwa chini. Wanasemaje?
Baada ya mechi kumalizika, wakasema huyu KMC mbona alivyocheza na sisi na alivyocheza leo tofauti. Wakasema kwamba wao wanakamiwa Yanga,
Nani anakamia? Yanga wanakamiwa na nani? Na KMC.
wanakamiwa na timu ambazo wanakutana nazo.
Kuanzia lini? Kuanzia yani
Wanasema kwa namna alivyocheza na wao pale Azam Complex ni tofauti na alivyocheza jana.
unajua, sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Mashabiki kuna wakati wanaongeaga na ni kama vile mpira wanahisi mpira unaweza kuwa tu upande wao kila siku. Huu mpira kaka, huu mpira sio kama vile asubuhi umeamka leo umepangwa na kula chai na miogo. Huu mpira unabadilika. Na huu mpira una njia zake. Unapaswa kuelewa huu mpira una njia zake. Wewe ukiingia kwenye mfumo wa KMC atakaa na wewe vizuri tu. Hamna mtu anakamiwa. Kwani Yanga si ndio alifunga KMC goli 5 hapo? Mbona Simba hawajasema KMC wanawakamia? Sababu Simba walitoka sare ya 2-2, nakumbuka hiyo. Simba na KMC walitoka sare ya 2-2. Pep Guardiola mwenyewe. Watu wakijua Simba hii inaenda kuokota pointi na msogelea Azam kwenye nafasi ya pili. Lakini Simba wakatoka na KMC 2-2. Unaelewa vizuri. Kwa point yangu mimi ni kwamba Yanga wao pia washawahi kupata advantage ya kumsheneta huyo KMC goli 5. Walimshona goli 5. Awamu hii KMC wameangalia njia zipi za Yanga muhimu wakaziziba. Nani tukimfanyia marking vizuri hayatakuwa na madhara, wanaishi na watu vizuri. Kwa maana haachiwi nafasi mtu kucheza mpira. Abdulhamid Mwalini akawawini kwenye mbinu. Ni mbinu tu, hakuna kukamiwa kaka. Ni mbinu. Sasa Fadlu hatabiriki. Sasa hivi Fadlu hatabiriki.
Unamaanisha kwamba unavyosema kwamba Fadlu atabiliki ni kwamba mwalimu wa Yanga Gamondi mbinu zake zimeanza kuvuja.
Iko wazi na hiyo iko wazi kabisa kwa maana Gamondi style of play ya kwake tayari wapinzani wameshaiona. Lakini kingine ni kwamba aina ya wachezaji alionao 99% wachezaji wake ni wale wale, na hata kikosi anachopanga leo, hata nikimwita tu mtoto mdogo tu anakuambia leo utamuona Diarra, utamuona Baka, utamuona Jobu, utamuona Okwasi. Kama sio ya Okwasi basi utamuona Jobu anasogea upande ule, huku utamuona Boka. Yaani kikosi cha Yanga unakimaliza unacho kichwani. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa wapinzani kuweza kujua njia zipi ambazo ni muhimu kwenda kuziziba. Wachezaji gani muhimu ambao tukiwazuia hawawezi wakatudhuru. Sasa Simba jana, wewe angalia kikosi. Inawezekana wachezaji wa KMC na Mwalini kocha wao walipanga kabisa kwamba tunajua Dibra atacheza au Kajefa sijui atacheza, Karaboue labda na Shema Londo kama ambavyo ilikuwa, wakafikiri labda Zimbwe atacheza. Angalia kikosi kilivyokuwa. Musa Pinpin Camara. Alafu chuma kinakuja kukaa pale pembeni, Valentino Omar atacheza fullback ya kushoto. Fullback ya kulia Shomari Kapombe. Karaboue pamoja na Shema Lon. Ngoma pamoja na Dibra Fernandez Mavambo. Hapo ndiko ambako watu wanaanza kupagawa kwamba tulitegemea Okejepha lakini ameweka Ngoma. Kule juu watu wakajua kwenye ule utatu sasa
Sio watu wanaanza kupagawa, wewe ulipagawa kwa sababu hapo ulipanga kikosi chako ukamweka nje Ngoma.
nani Ngoma. Sawa, lakini kasema Ngoma ataanza nje na of course baadaye si alitoka. Yaani lazima kuwa kuna changes, lazima itatokea.
Lazima tu atatoka, ataingia mtu fulani. Sasa hiyo kufanya changes ya vikosi ndio vinawachanganya pia watu wengine, kwa maana anakuja tofauti na vile ambavyo umefikiria. Ule utatu wa juu jana mimi nilimweka Mutale hakuwa na asilimia kubwa, nikamweka Chasambi, nikamweka Awesu, nikasema atatokea bench, lakini akamtia Awesu kwenye ule utatu pale. Tia Awesu Captain Lucho pale. Alafu juu akamweka Steven Mukwala. Wakati watu wanawaza Ateba, yeye akamtia Mukwala. Unaona eh? Kwa hiyo kikosi hicho namna ambavyo kinaenda kucheza ni tofauti na kikosi ambacho watu wengine wamekizoea. Kwanza wachezaji wanahitaji namba. Kila mchezaji anaenda pale kupambana yeye mwenyewe. Anakuwa na self motivation kwamba bwana, mimi nikikomaa hapa ndo napata nafasi leo.
Ukiangalia muundo wa uchezaji wa Simba na mifumo ya mwalimu wa Simba Fadlu, unaiona ile Simba ikirejea kwenye makali yake.
Naiona Simba inarejea. Unajua nyota njema wanaonekana asubuhi kwa sababu Simba, nakumbuka Simba ilianza kusukwa, ilianza kurejea kwenye mataji yake, wakachukua back to back 4 years, kwa maana mataji manne ya Bongo, na maanisha kwamba ilianza kusukwa na jamaa anaitwa Pierre Lechantre, Mfaransa yule. Pierre Lechantre amefika pale akaisuka Simba within a short time akaondoka zake. Yaani muda mfupi sana yule mwamba Pierre Lechantre akaondoka. Sasa bwana, project mlionipa mimi nishaisuka, sasa mleteni kocha. Akaletwa Patrick Aussems Uchebe. Sio unakumbuka vizuri?
Nakumbuka
Patrick Aussems Uchebe alipoletwa pale akatengeneza timu yake sasa. Baadaye akamleta Adel Zrane ambaye ni kocha wa viungo, nakumbuka. Mungu amemchukua. Akafanya kazi yao vizuri sana. Wakatengeneza timu ambayo ikawa ya ushindani. Yule Patrick Aussems akawa haogopi, anatia mastrika hadi watatu kwenye game moja. Kitu ambacho kwa watu wengine wanatumia striker moja. Yeye akawa anamtia Boko ndani, anamtia Okwi ndani, anamtia Kagere ndani, wala hafu haogopi. Unaona? Kwa hiyo Simba ikawa tishio. Nkana anapigwa, anapasuka pale, Simba inampasua AS Vita Club, Simba anampiga Ahly, Simba anakaa top of the table ya CAF Champions League, points 13. Wako pale juu. Sio leo. Simba imeanza kusukwa. Anatoka Patrick Aussems, anaingia pale Didier Gomes, anaingia Sven Vandenbroeck. Sven Vandenbroeck akaipeleka Simba sehemu nzuri sana. Mifumo inaanza kuchange kutoka ile ya kumwagika, ile Simba ile ya kumwagika ya Patrick Aussems inaanza kuwa Simba ambayo inacheza kwa mipango, kukaba na kushambulia. Unaelewa? Hiyo Sven Vandenbroeck. Anatoka hapo anaingia Didier Gomes da Rosa. Da Rosa anaenda na Simba vizuri. Issue ya Vieti baadaye inamuondoa pale. Sio nakumbuka? Anaingia pale Thierry Hitimana, anapewa kama kocha pale wa kukaimu nafasi na Matola. Juu Da Rosa yuko juu, Simba inacheza na Jwaneng Galaxy. Analalamika juu kule, tie mtu fulani, asikii Thierry Hitimana, Simba anapasuka goli 3, Jwaneng Galaxy wanamuumiza Simba. Lakini baada ya hapo wanakuja sasa makocha kina Pablo Franco Martin, sijui anakuja Zoran Maki, ndani ya muda mfupi anaondoka, ametengeneza tu pre-season, anakuja Robertinho Oliveira, anakuja Abdelhak Benchikha. Mara baada ya hapo Simba ikaanza kupoteza mwelekeo. Na Simba ilianza kupoteza mwelekeo mara baada alivyoondoka Didier Gomes da Rosa. Simba ndio ilianza kuacha, kama ni gari limeanza kuacha njia. Gomez
baada ya kuondoka Odorozo na wachezaji pia waliondoka.
kabisa. Na yeye sasa kipindi hicho ndiko Simba ambapo alianza kupotea, kwa sababu pia Chama na Miquissone ndo kifo cha Simba.
Tuje sasa tuzungumzie Simba sasa.
Sasa hivi Simba imetengenezwa kwanza na kocha mdogo kijana ambaye yeye mwenyewe anataka kukuza profile yake kwa sasa, value yake kupanda akiwa na Simba, kwa sababu Simba yuko kwenye top 8 clubs kwa ubora Afrika, sio? Anajua akikaza hapa hapa ndiko naye pia anaondoka. Yeye amekuwa kocha msaidizi wa vilabu vingi, Orlando, Raja Casablanca,
Hata Sven alikuja kama kocha msaidizi,
lakini amekuja hapo, kila mtu amekuja akaonyesha ubora wake na akaondoka. Leo Sven anapita kila kona, sio? Amekuja akapewa project ya wachezaji vijana. Simba wachezaji wapya waliosajiliwa hakuna aliyofikisha miaka 28 pale. Wa mwisho na miaka 26. Kuanzia 20 kwenda juu, sio? Akaletewa benchi la ufundi jipya lile pale unaliona. Wachezaji wapya. Amesuka kikosi ndani ya muda mfupi, watu wamekaa kimya kwa sababu tu ni mpira wetu wa kibongo bongo. Lakini leo hii lazima u appreciate kile alichokifanya na akafanikiwa ndani ya muda mfupi kuinject mifumo na wachezaji wakawa wanaendana navyo sawa. Lakini pia
na hapo amezungumzia kuinject mifumo na tunaona mifumo sasa wachezaji wameanza kuielewa. Jana amefanya rotation, ameanza Ladack Chasambi ambaye katika mechi za mwanzo wa msimu alikuwa apate nafasi, ameanza Awesu Awesu ambaye yeye alikuwa anaingia kutokea bench, ameanza Fabrice Luamba Ngoma
na kabisa kwa kila
tangu naye mwanzo wa msimu alikuwa apate nafasi, jana ameanzisha.
lakini sasa hivi anaanza kupewa nafasi
Simba inacheza inapata ushindi wa magoli 4. Rotation anayoifanya Fadlu katika kikosi inaleta taswira gani?
inamlipa.
Inamlipa na wachezaji wanajua wanachoenda kukifanya. Yaani kila mchezaji anayepewa nafasi anaenda kumuonyesha kitu cha ziada. Jana nimemwona Balua ametoka bench. Hakuna mtu alikuwa ameingia akafunga, sio?
Anaingia anafunga.
Unaona Omar Omar jana alipewa nafasi, amekuja kuingia Omar Omar ameshukuru sana. Baadaye utasikia hapo anachokizungumza. Ameingia akawa anagusa anaachia, yani anachukua anampa nipe, anachukua nafasi. Yaani kila mchezaji akiingia anaonyesha utayari kwamba nautaka mchezo. Sasa yale wanayafanya kwenye viwanja vya mazoezi kwamba wanapambana kule na wakifika uwanjani sasa wanaenda ku implement, kufanya implement, wanasema wana implement sasa kile ambacho walijifunza.
Mwalimu anatengeneza confidence kwa wachezaji.
Yes. Confidence kwa wachezaji, wachezaji wanacheza wakiwa free, flexibility hali ya juu, kila mmoja akiingia uwanjani anatamani kuutaka mchezo. Kwangu naweza nikasema amefanikiwa ndani ya muda mfupi sana kwa sababu kujenga timu ya mseto wa wachezaji vijana wengi namna hiyo na wakafanikiwa. Sababu ukiangalia senior pale ni Shomari Zimbwe na nani, wachezaji ambao ndo walikuwa Simba kwa muda wote,
Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe,
na Mohamed Hussein. Achana na kina Shema Lon wamekuja juzi hapo na kina Fabrice Ngoma. Kwa hiyo Mzamiru Yassin ni senior, lakini pia hapati sana nafasi.
Mzamiru Yasin.
Ukiangalia wachezaji wengi ni wapya na wote wamefanikiwa, lakini mbaya zaidi kocha anakuambia Simba hii ndio kwanza inajengwa, ina 60%, bado 40 ziko chini. Alafu ni kocha anayejua kujieleza. So to me Simba wamefanikiwa ndani ya muda mfupi. Kama wataendelea na hii spirit ya wapambanaji msimu huu, kuna kitu anaweza akakifanya. Yaani kuna kitu ambacho Simba anaweza akawa anawapa somo darasa vilabu vingine kwamba unapopewa timu nenda kaonyeshe vitu ulivyonavyo, kaa na wachezaji vizuri, wape wachezaji misimamo, wape wachezaji mbinu zako, wakizielewa mnaondoka. Ndivyo ambavyo inatakiwa kuwa
Jana mara baada ya mchezo, kocha wa Simba alizungumza Fadlu Davids, na katika vitu alivyozungumza alizungumzia rotation ambayo ameifanya, na alisema kwamba anataka kujenga timu ambayo kila mchezaji mwenye kipaji na uwezo atapata nafasi ya kucheza.
kabisa. Na unaona Ladack Chasambi tulipiga kelele sana hapa. Miongoni mwa watu waliozungumza kuhusu Ladack Chasambi ni mimi, mpaka nikaambiwa kuna commissioner ananipa Ladack Chasambi. Sijui ushawahi kusikia maneno eh? Watu wakaanza kusema wewe bwana Chasambi anakuwa anakumegea fungu wewe, sio kwa kumtetea huko Chasambi. Mimi nikaambia brother, kitu kizuri huwa kinaonekana, kizuri cha jiuza. Chasambi nimeanza kumuona akiwa Mtibwa Sugar ile ya vijana, kashachukua MVP wa kutosha kabisa. Ameenda Simba akaonyesha ndani ya muda mfupi sana, lakini mwisho wa siku, mwisho wa yote, mwamba akawa pewa nafasi. Kocha anasikia pia huku tunachokiongea, amempa nafasi. Leo hii Ladack Chasambi anapangwa, panga pango, yeye ndo anaanza first 11. Na akiingia uwanjani anaonyesha kile kilicho bora, sio? Sasa kwangu nafikiri sisi pia tunaona wachezaji, lakini kocha ndo anaona zaidi akiwa nao mazoezini kwamba nani muda wake umefika wa kucheza, nani ambaye akiingia anampa kile ambacho anakihitaji, nani ambaye akimpa labda kazi fulani anaenda kuitimiza vizuri. Kwa maana bana, mimi sitaki ufunge, nataka ukaniofe energy yako, nataka ukanipe determination yako, nataka ukakimbie, work rate yako ndo naitaka uwanjani, sio? Ndio anaenda kufanya kina Ladack Chasambi, akipoteza mpira yuko quick sana kwenda kuchukua mipira na kurudisha mpira uwanjani. Sasa kwangu ni kwamba Simba na wachezaji wengi zaidi ambao kila atakayeingia ana uwezo wa kufanya chochote uwanjani. Taratibu taratibu inaanza kuwapa nafasi kubwa.
Na hiyo ina faida gani kwenye timu kuwa na kikosi ambacho mchezaji anakuwa hana uhakika wa kupata nafasi kwenye kikosi, kwamba leo nikicheza chini ya kiwango nitatolewa, nitawekwa benchi, ataingia mwingine kwenye nafasi yangu, atacheza kwa performance ya hali ya juu.
Faida kubwa ni kwamba timu itakuwa na wigo mpana, kocha anakuwa ana wigo mpana.
Yaani katika mpira, kwa lugha nyepesi tuseme kwamba kuwa na kikosi ambacho unatoa chuma kinaingia chuma.
Yes, faida ni kubwa kwa sababu wachezaji kwanza, kila mmoja atakuwa yuko na utayari, atakuwa na nguvu na uwezo wa kupambania club katika nyakati zote, kutokana na ratiba ambavyo inakuwa ngumu. Unajua ratiba zinabebana hizi, kila baada ya mechi siku tatu kuna mechi, kila baada ya siku tatu kuna mechi. Kwa kama rotation ya mwalimu inamlipa na kila mchezaji anaenda na perform kwa uwezo mkubwa, means kwamba anapofanya rotation inaenda kumlipa. Anatoka kucheza dhidi ya KMC, labda kuna mechi nyingine anacheza let's say labda na Pamba, unaona kabisa hapo kuna siku tatu za kupumzika, lakini wachezaji ambao hawajatumika kwenye ile mechi to that level, kwa level ile kubwa, wanapata nafasi ya kwenda kucheza na kusecure hizo points tatu. Muhimu ni kwamba kila mchezaji anaingia sasa anakuwa anampa mwalimu kile kitu ambacho mwalimu anakitaka. Tofauti hiyo Simba walikuwa nao misimu miwili hadi mitatu nyuma, ya kina Chama, ya kina Saidori Mazokiza, ya kina Luis Jose Miquissone. Yaani anatoka Jobe unakosa unampeleka ndani. Yaani anatoka Pa Omar au anatoka Fredi Funga Funga, Unaona kama hamna mtu aliyotoka uwanjani. Yaani Fred ametoka na uwanjani kama vile yuko uwanjani kama hayupo, yupo nje ni kama hayupo uwanjani. Kwa nini? Kwa sababu wachezaji hawakuwa na huo tayari, lakini pia hawakuwa na hiyo quality ya upambanaji, na vile vile pia wachezaji hawakuwa na hiyo fighting spirit. Pili, hawakuwa na tuseme kwamba age pia ilikuwa inachangia. Wanakutana na timu inayokuwa na kasi ya hali ya juu, intensity ya hali ya juu, wachezaji wanashindwa kufanya nini? Kumiliki mipira na kurudisha mpira uwanjani. Sasa hivi Simba ina wao vijana ambao wana hiyo kasi, wanaweza kumuofa kocha kile ambacho kocha anakitaka.
Mwalimu wa KMC Abdulhamid alizungumza, alisema magoli yaliyofungwa ni magoli ya kizembe. Sasa kufungwa magoli 4 ni uzembe wa wachezaji ama quality za wachezaji wa Simba ndio ziliamua matokeo.
Kwanza angewapongeza Simba kwa quality walionayo na mpango mkakati wao waliotengeneza kwenye hiyo mechi. Pili, mpango mkakati wake ulifeli kwa sababu wachezaji, aina ya wachezaji walionao walishindwa kuweza kuhakikisha wanawafanyia wachezaji wa Simba marking, wale watakuwa gasi. Ukishamruhusu Simba na Yanga kucheza mpira akawa na possess, zinapigwa pasi nyingi kwenye eneo lako, lazima tu utafungwa. Walirudi nyuma. Kama jana uliangalia UEFA Champions League mechi ya Arsenal na International Milan pale San Siro, uliona Inter Milan walivyopata ile goli moja waliofunga kwa mkwaju wa penalti, walivyorudi nyuma. Arsenal muda mwingi wao kwenye lango lao, lakini Arsenal pia akashindwa kufunga. Sasa KMC wao walikaa kwenye lango lao, lakini walishindwa kulinda kama ambavyo walipaswa jana kuona Arsenal wanavyopiga mashuti na nini, kona 14 hakuna goli. Lakini mwisho wa siku wao Inter wanafanikiwa kwa sababu wanaweza kupaki basi na wana watu wa design hiyo. KMC hawana, wanakaa kwenye eneo lao, wanaruhusu Simba wanafika sana, mwisho wa siku wanapoteza mchezo.
Sawa. Moja kwa moja hivi sasa, msikilizaji wa Counter Attack, twende kwenye friji bovu.
Anapoteza. Soma risiti za watu, soma risiti.
Friji bovu hapa kuna ujumbe wako, kuna mmoja anasema, Levi, nasikia Simba tumepandishiwa kodi na mama mwenye nyumba.
Inawezekana hiyo. Huwezi ukampiga mtu kwenye uwanja wake goli nyingi vile bwana.
Taarifa ya Yanga anacheza leo, lakini nimesema friji bovu kwa makusudi tu kwa sababu ya huu ujumbe.
Ujumbe gani?
Huu ujumbe ambao anauliza bwana kaka Devi, baada ya ushindi wa goli 4 nasikia tumepandishiwa kodi na mama mwenye nyumba.
Huyu amechagiza tu, amechomekea.
Sawa.
Amechomekea tu.
Leo Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea na mchezo mwingine ambao utachezwa pale majira ya saa 12 jioni katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Yanga wakiwa wenyeji wakiwakaribisha Tabora United.
Tutachambua hiyo baadaye.
Mchezo kwa haraka haraka, David Pascal. Yanga wanashuka dimbani leo huko Simba tayari yuko kileleni.
Najua kuna neno nataka niliseme. Naomba niseme neno moja tu.
Yanga wanataka kurudi kileleni kwenye msimamo wa ligi. Mpaka hivi sasa msimamo haupo stiki kwa upande wao.
Nawakumbusha kitu. Yanga akifungwa anakuwa mdudu mwingine kabisa. Yaani Yanga akitoka kupoteza mechi usiombe kukutana naye kwenye mechi inayofuata. Ndio nawapa hiyo kodi, nawapa Tabora, itawasaidia mbele ya safari.
Christina Mwagala anakusikiliza.
Achukue hiyo Christina Mwagala na anasema kabisa, wala wewe si unachukuliaje? Yanga akitoka kufungwa alafu unamfuata kwake, andika tu maumivu, kwa sababu kwanza anajua amewa disappoint mashabiki wake, hataki kabisa kuondoa ile winning mentality, hataki kuondoa kabisa ile hofu. Yaani anataka kabisa kwamba isije katokea kwamba ndo wametuzoea kwamba sasa ile winning mentality inakuwa haiwezekani. Niwakumbushe kitu, EF alimfunga Yanga. Alimfunga, alimsheneta Yanga kule Mbarali pale Ubaruku.
Mbeya
Alipomsheneta Yanga Afrika ile mechi, aliyefuata pale unajua ni nani?
baada ya kufungwa na EF, mchezo unaofuata alicheza nani?
Kumbukumbu imepotea. Kwa sababu EF aliposhenetwa ndiko mnyama alivolambwa goli nyingi.
Baada ya kutoka Mbarali wakaja kucheza na Simba,
Yaani ni hivi, achana tu hivyo, unaweza ukapitisha hata siku mbili tatu, lakini mnyama alishenetwa. Kwa maana mara baada ya Yanga kupigwa na EF, Yanga alienda na consistency ya kushinda mechi zake, akaja akapoteza dhidi ya Azam FC. Yaani akaenda tena we, akashinda mechi zake we, ndio mnyama akaingia pale akajichanganya akalambwa.
akaja kupoteza mwezi wa tatu
Akaja kupoteza mechi ya tatu na nani? Na Azam FC. Kwa hiyo usitegemee Yanga akifungwa atafungwa tena haraka kama ambavyo unataka.
na Azam.
Na Tabora United na wapa tu hii hapa itawasaidia mbele ya safari. Wanakutana na Yanga ambayo imejeruhiwa, wanakutana na Yanga ambayo ilikuwa pungufu.
Leo Yanga itakuwa iko sawa sawa, ingawa Baka atakosekana, lakini wachezaji wako sawa 10 uwanjani pamoja na kipa watakuwa 11. Lakini mwisho wa siku ni kwamba
Lakini pia wanaweza kumkosa Khalid Aucho.
sawa, lakini wana wachezaji wengi kina Sure Boy, kina nani. Nimekuambia Yanga huwa hana desturi ya kupoteza back to back. Hajawahi kuwa na hiyo rekodi. Lakini kingine ni kwamba Yanga anataka kukaa kileleni.
Kwa hiyo inamaanisha David Pasco, huwezi kumaliza energy yako, huwezi kumaliza supu ulioinywa, nishati yako risiti tunatunza.
Jana asiwezi. Nishati yangu siwezi kuimaliza nishati yangu yani nianze kujimaliza eti hapa sasa hivi ndio nimekaa kwenye kipaza.
Ongea kwa hatua David Pasco, vitu muhimu hivi.
Niongee kwa hatua.
Huwezi kumaliza nishati yako kusema kwamba Tabora atapata alama tatu leo dhidi ya Yanga.
Siwezi kutumia nishati yangu vibaya kwanza kusema Tabora leo anaenda kumfunga Yanga Afrika. Sababu Tabora mimi nawajua.
Tabora ambayo ina Makambo, ina Yacouba Songne.
Mpira unadunda lakini Tabora mimi nawafahamu. Tabora wametoka na basi kule Tabora na
Waswahili wanasema kinachokuua ndicho kinachokujua ndicho kinachokuua.
wametoka kucheza na Mashujaa wakawafunga, sio? Wakasafiri na basi kutoka Tabora. Recovery yao wamefanya ndani ya basi. Kwa maana utimamu wa mwili, kurejesha miili yao wamefanya ndani ya basi.
Mazoezi mepesi wanafanyia kwenye basi, wanakuwa kama Diarra aliyefanya mazoezi kwenye jua.
Kwa sababu kitaalamu wanasema ukicheza mechi tough leo, kesho yake ni kurejesha tu miili, mnaingia kwenye barafu na nini na nini hivyo. Alafu siku inayofuata ndo leo sasa Tabora leo ndo wafaa mazoezi sasa nakwambia kwa ajili ya mechi ya Yanga Afrika. Si siku tatu. Siku ya kwanza recovery. Hiyo recovery yenyewe walifanya wapi sasa? Wakati wameanza safari siku hiyo hiyo, wamemaliza na Mashujaa. Recovery yao wameifanya wapi? Leo wanakuja kucheza na Yanga Afrika ambao wao wamepata utu na utulivu Yanga Afrika. Hiyo wanategemea kitu gani? Ni kiama. Yaani mimi ninachoona leo ni kiama. Yaani Tabora akisinzia sinzia, hamna tano.